Hey, sasa iko shida kidogo. You know that video nilifanya after listening to that driver Tyrus Kamau, ule driver wa basi Classic bus ile ilifanya accident na Jirongo. There was unajua ni mzuri kusimama, mimi napenda kusimama na watu wa chini. So when I heard that driver talking that alikuwa anakuja from Nairobi kuelekea Busia, maybe he was at high speed. Mulika hapa nisigonge. Maybe he was at high speed, maybe he was at high speed, na mheshimiwa akawa anakunywa mafuta, mheshimiwa akatoka akasema, mheshimiwa kuangalia, akamfuatilia na akamgonga. So I want to talk about myself. Mimi kwa kiherehere sana, nakuanga kiherehere sana, especially kesi ile inahusu mtu wa chini, because I thought I was defending a genuine driver who did a genuine accident na alikuwa kwa highway akielekea Busia. Sasa before all these things came up, there are so many questions that have been raised. Number one, Classic Coaches, whatever coaches or buses, I was defending your driver based on his first statement, based on his sentiments without weighing. Unajua ni mzuri kusikiza both sides, eh? But as a defender of watu wa chini, nilikuwa tu mimi nasimama na dereva, kwa sababu sisi watu wa Kaujire tunajua tabia zetu ni mbaya. Saa zingine tuna drive magari under the influence of alcohol, tukiwa sherehe tunapiga makelele, tunajifanya wajuaji, tuko under the influence of something, na tukiwa hapo we might breach the law without our own knowledge. Now, this particular case, yes, it is true. I stood with Cyrus, and it is true nilisema kama atashikwa I'll bail him out because he confessed and said alikuwa speed, but mheshimiwa akatoka na gari bila kuangalia akagonga mheshimiwa. He sound very genuine, but then he sounded yani akiwa genuine. And tunaona njia gani hapa? Left. Naruka njia mko ndani ndani. Sasa nyinyi hizi nini Classic Coach una dereva Tyrus. I'm not a lawyer, but this case nilikuwa nikufanyia pro bono, hata ukishikwa nikutoe. I want you guys to provide me, and I'm not a lawyer, as Sonko, I'm a nobody, as Sonko, as the party leader of the National Economic Development Party of Kenya, provide me with the manifest. I'm 100% sure out of the 65 passengers, kuna wale wanajitokeza kushed light about this particular accident, because the story has not changed. I have no apologies to make. Nilikuwa nimejitolea tu kusaidia Tyrus, nilikuwa naona tu ni mtu wa chini, dereva wa kawaida. Siku zote madereva, makanga, bodaboda, mama mboga ndio watu hawana haki kwa hii Kenya, ndio watu wamezoea kudhulumiwa, watu wa chini. So I thought sababu waheshimiwa wengi wataganga kumtetea kijana atakosa haki, mzee atakosa haki kama dereva. However, now based on what transpired and what is ongoing, the evidence that is coming up, iko shida, iko shida, iko shida, iko shida. Tunataka manifest kwa sababu kama dereva ulikuwa unakuja Western, Jirongo anakuja Western, head on collision ilifanyika aje? So those are some of the questions Kenyans are asking. Na mimi napenda kuwa upande wa justice. I thought I was on the side of justice when I was defending the driver. But based on the new facts zile zimetokelezea, hata yangu si mingi, manifest Wale watu walipandia Nairobi tujue ni kina nani. CCTV iko pale kwa Classic, hakuna bus haina CCTV siku hizi kwa stage yake. We want to know these passengers wale walipanda pale, wakikata ticket walikuwa na namba za simu. Majority of them walibook ticket online. We want to be provided with that online booking manifest of all the 65 passengers. I just want only 10 passengers, 5 women, 5 men. Bas. So tunajua kama there was either a foul play ama there was a genuine accident. Yeah. Yeah. So hii itakuwa hivyo vile mimi nasema. I meant well when I was defending the driver, yeah, because I was thinking of the 65 passengers on board. Kama wangekufa sababu ya blunder ya Muhesh, hapo ingekuwa ni another case. But after listening to the family, listening to the guys who were present with the Mheshimiwa, Mheshimiwa left mahali alikuwa akia sherehe ya kunywa kaujire, akaendelea akaenda nyumbani kwake Karen. The circumstances under which Mheshimiwa reached Naivasha kufanya accident, everyone in the family is shocked, including the last friends, buddies who were with Mheshimiwa. They're all shocked. There were no plans for Mheshimiwa to go all the way to Karen. Angekuwa ni mtu wa jaba kama sisi jaba, tungejua jaba saa ingine inakutuma uende kule unaenda. Sababu hata mimi saa ingine nikiwa jaba, natoa nguo zote safi na chafu, nafua naanika, mvua ikinyesha nazitoa tena, vumbi ikipita nazitoa tena, nafua naanika. But it's a different story. Mheshimiwa was under the influence of Kaujire, not Jabare. There's a difference between Kaujire and Jabare. Stima ya Jaba na Kaujire very different wa Kenya, tena niwaambie ukweli. So hapa kuna haja ya investigations to be conducted, started in a very, very professional way. So we leave this matter to the investigative agencies to investigate. If there was foul play, may the perpetrators, wale walifanya kama kuna foul play, never have peace for the rest of their lives. Mheshimiwa Cyrus Jirongo, rest in peace, rest in peace, rest in peace. Unajua kuna wakati tulifanya biashara na huyu Jirongo, tulienda huko kwa Museveni. Museveni alikuwa anataka mafuta, tukafanya deal kadhaa kadhaa huko State House, huko Entebbe, tukasema vitu mingi sana, vitu vingi na Muhoozi na Museveni na mambo mingi mingi. So may you rest in peace, Mwesh. Na the same way we were defending that driver Cyrus based on his statement, it is the same way we are going to defend the family, friends and relatives of CJ mpaka ukweli ujulikane. Mimi I thought the driver was genuine, making a genuine statement. Sikujua kuna mambo huku nyuma nyuma, huku nyuma nyuma. So I'll not seek for any forgiveness from anyone. I'll stand my ground. The same way I defended the driver, it is the same way I'm going to defend the family of Cyrus Jirongo mpaka ukweli ujulikane. Enjoy the rest of your Monday. Now, my final questions. Final questions, huh? The buses which go to Western from Nairobi normally depart from Nairobi at between 7 p.m., 8 p.m. to 9 p.m. For this bus to have reached Naivasha, wherever it was that accident happened, at 3 a.m., at 3 a.m., it had left Nairobi at what time? So kidogo hapo iko maneno, iko maneno, kwa sababu kama basi za Western zinatoka Nairobi 8 a.m., by 3 a.m. zinatakana kuwa past Kisumu, not Naivasha. Yeah? You know, I'm basing my facts based on the new preliminary comments which have come up. And then the petrol station attendant, that petrol station, whether it's Shell or Total, wherever, they must produce a CCTV footage to show whether it is indeed true that Mheshimiwa fueled at that particular petrol station. Tuache kupelekana hivi na hivi na hivi. So the same way I was standing with that particular driver, because by that time he seemed to be innocent.
And now I want also to stand with the family of Cyrus Jirongo. We want these questions answered. Yeah. Then from there, we'll weigh and see whether it was a genuine accident or there was foul play. So for now, I rest my case, and that is my current position in this particular case. Have a nice time. Enjoy the rest of your
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Madam nakudai, umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Mkono moja mbele, ngine iende rembe, baila, baila.